Kocha Justin.
Naam.
Mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Naona leo umepambana pa kupambana.
Nimepambana vizuri pasavyo.
Umeionaje changamoto ya leo kwa mechi ya leo?
Changamoto kweli zilikuwa zipo, maana hata wapinzani nao pia walikuwa wamejipanga kupanga sisi.
Ndio.
Ila kwa bahati kwetu tumeondoka na ushindi.
Ndio.
Ndio.
Tunashukuru unaongea na Radio Mlangwa.
Ndio.
Na mechi ya leo sisi Radio Mlangwa tulikuwepo hapa.
Ndio.
Tumeangalia mechi zilizokuwa zinacheza.
Ndio.
Na naona wapinzani wenu kina Mkapa na wengineo walicheza viatu vya nani sana.
Ndio. Ndio.
Viatu vikubwa sana za kukamia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo itakuwa wapate ni kadi nyekundu, lakini Refari kanyamaza, alafu baadaye wanakuja kumtukana refari.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe jinsi ulivyokuwa unaiona hii mechi kwa mambo haya yaliyokuwepo ya kukamiana, ulikuwa unalizungumziaje kwa hiyo?
Kwenye mpira hivyo vitu lazima viwepo, maana mpira sio mchezo kama wa draft, tuseme tutacheza bila kugusana.
Ndio.
Ni lazima tugusane kama hivyo, kitokea mistake mwenzio akifanya makosa afungwe, lazima azibiwe.
Ndio.
Ila na yote kwa yote nashukuru mchezo umemalizika vizuri salama.
Ndio.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Basi sawa, karibu Radio Mlangwa.
Amina.